Jina langu ni Bryson Mcharo, daktari bingwa mifupa, daktari bobezi wa mivunjiko au magonjwa ya mifupa kwa watoto. Leo nitaenda kuongelea juu ya mivunjiko ya watoto. Kwa kifupi kabisa, tunapoongelea mivunjiko kwa watoto, hili ni tatizo ambalo au ni ugonjwa ambapo unatokea pale mfupa mmojawapo wa mtoto au mtu mzima unapovunjika. Tatizo la mivunjiko kwa watoto ni kubwa, na majarida yanaonyesha kwamba duniani kati ya watoto watatu mmoja anavunjika. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani tatizo hili ni kubwa. Kwa sisi ambao tuna watoto, labda ni ngumu sana kuzuia watoto wasivunjike, lakini kitu ambacho unachoweza kufanya ni kuhakikisha kwamba mtoto wako anapovunjika basi anapata matibabu sahihi. Labda kwa kifupi tena tuangalie ni nini dalili za mtoto aliyevunjika. Kitu cha kwanza, mtoto anapovunjika atakuwa ana maumivu makali. Kwa hiyo mtoto atakuwa analia, mtoto anashindwa kukanyagia miguu au anashindwa kutumia kama ni mkono. Lakini ukiangalia sehemu ambayo imevunjika inaweza ikavimba, lakini inaweza ikapoteza vile vile uhalisia wake. Kwa hiyo unaweza kukuta kiungo kimepinda au kimeenda upande na kadhalika. Na visababishi vya mivunjiko kwa watoto ni vingi, lakini ambavyo tunavijua, mara nyingi watoto huvunjika kutokana na michezo yao ya hatari ambayo inawapelekea wao aidha kuanguka wakati wanacheza au wakati wanapanda kwenye miti na kudondoka kwa umbali ambao unasababisha wao kushindwa kujihimili uzito wao na kupelekea mifupa yao kuvunjika. Na mara nyingi sana watoto huvunjika hasa kwenye mifupa ya mkono, kwa sababu wanapoanguka hujaribu kujizuia wasianguke kwa kutumia mikono yao, na hii hupelekea kuvunjika mara nyingi sana juu ya kiwiko cha mkono. Lakini vile vile watoto huwa wanaenda shule, kwa hiyo nao wanapata majanga kama walivyo watu wazima, kama vile kugongwa na magari, kugongwa na pikipiki, na hata mara zingine wanaweza kupata ajali wakiwa kwenye gari au kwenye pikipiki. Na zipo sababu nyingine ambazo tunaita ni special ambazo zinaweza kupelekea watoto kuvunjika, kama vile mtoto anapokuwa amezaliwa na tatizo linaloitwa osteogenesis imperfecta, ambapo ni tatizo mtoto anakuwa anakosa aina fulani ya protini ambayo ni muhimu sana katika kuimarisha na kujenga mfupa. Hivyo wao kwa kukosa protini hiyo mifupa yao inakuwa laini na inakuwa inavunjika mara kwa mara. Lakini lipo kundi lingine la watoto hawa ambao wanavunjika vunjika, wale ambao wamezaliwa au wamepata utindio wa ubongo wakiwa wadogo, nao vile vile huwa wanakuwa wanavunjika mara kwa mara, tofauti na watoto ambao hawana matatizo hayo. Na grupu lingine ambalo linaweza likawa ni katika magrupu hayo matatu ni wale ambao wanakuwa na matatizo ya kimfumo, yaani tunaita metabolic bone disease, ambapo mifupa yao inakosa uimara kwa namna moja au nyingine, kama vile kukosa vitamini D na vitu kama hivyo ambavyo vinasababisha mifupa inakuwa milaini na hivyo kupelekea kuvunjika vunjika. Tuangalie tena kwamba ni jinsi gani mifupa huwa inatibiwa. Matibabu kwa mifupa ya watoto inapovunjika au mivunjiko kwa watoto wadogo yako katika aina kuu mbili. Aina ya kwanza ni aina ya matibabu ambayo haihitaji upasuaji, na aina ya pili ni ile ambayo basi mtoto atahitaji upasuaji wa aina fulani fulani. Tunapoongelea matibabu ambayo hayahitaji upasuaji kama vile mfupa unanyoshwa, alafu unaweza ukawekewa piopio au ukawekewa aina ya vishikilio tunaita braces, ili kuzuia mfupa usichezecheze na hivyo kuupa nafasi mfupa uweze kupona. Tunapoongelea matibabu yanayohitaji upasuaji, nao vile vile unatofautiana. Kuna upasuaji ambao unahitaji kukata, lakini kuna upasuaji mwingine ambao huhitaji kupasua. Tunaita closed reduction, yani unaurudisha mfupa katika hali yake ya kawaida bila kufungua na kuweka vyuma au kuweka vipandikizi. Aina hizi za upasuaji huwa zinapatikana katika hospitali ambazo zina madaktari wa mifupa wa watoto au madaktari waliofundishwa aina hizo za matibabu. Kwa nini leo tunaongelea matibabu au tunaongelea matatizo haya ya mivunjiko? Watoto wadogo wana tofauti sana na watu wakubwa, na hivyo wanapovunjika sio tu kwamba wamevunjika, lakini huwa tunaangalia ni madhara gani mengine ambayo anaweza kuyapata baada ya kuvunjika. Mtoto mdogo anapovunjika asipotibiwa vizuri, anaweza kupata madhara yafuatayo. Moja ya madhara hayo ni viungo vyake kupishana. Kama mtoto amevunjika mfupa let's say wa paja, asipotibiwa vizuri, upande ule ambao umevunjika unaweza ukawa mfupi na hivyo ikapishana ikamletea yeye shida katika kutembea. Lakini vile vile mtoto anapovunjika anakuwa katika stage ya ukuaji. Endapo atavunjika sehemu ya mfupa ambayo ndio inayohusikana na urefu, kwa kitaalamu tunaita growth plate, basi inaweza ikasababisha sehemu hiyo kusimama kukua, na hivyo ikapelekea mtoto huyu kuwa na ulemavu au kuwa na mguu mfupi au kuwa na mpindo ambao sio wa kawaida. Kwa hiyo mtoto amevunjika tu, lakini baada ya mwaka mmoja anaanza kuwa na matege au kuwa na miguu ambayo imepinda katika direction ambazo sio sahihi. Hivyo basi watoto wanapovunjika sio kitu cha kawaida. Sawa, kuvunjika ni kawaida, lakini kwao inakuwa ni special kwa sababu wanapotibiwa, wasipotibiwa vizuri, inaweza kuleta madhara kama hayo niliyotaja. Asanteni sana.